Asubuhi asubuhi kuja Morning Glory, jicho la Bwana linakutazama, jicho la Bwana linakutazama, jicho la Bwana linakutazama. Mungu ameangalia gharama yako, ameleta majibu juu ya maswali ulio nayo. Inawezekana ungefunga na kuomba mwaka mzima usipokee majibu. Neema ya Bwana ingalipo, majibu sahihi yameletwa sasa kwa ajili yako. Yeye jicho lake likikutazama anakupa ushauri. Ushauri ninaokupa, tuwabebe familia zetu wanaoabudu mashetani, tuwalete kwenye madhabahu ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tuwabebe kwenye ukoo zetu, kwenye miji yetu, ili wachawi wasikanyage tena. Wakisubutu wakutane na moto wa madhabahu. Madhabahu ya Bwana ina moto, madhabahu ya Bwana ina moto, moto usiozimika, moto unaotembea, moto ambao ni roho kamili. Ni ule ule moto ambao uliharibu Sodoma na Gomora kwa sababu ya uchafu wao. Na sisi tutapita miji na vijiji, tutapita kwenye milima na mabonde, kila mahali ambako wachawi hufanya vikao vyao wakinena mabaya juu yetu, tutawafuata huko huko, sio kwa miguu. Tunatamka neno. Mwana imeandikwa, Bwana ulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Haleluya. Korinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza, ya kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Mungu na mawakili. Sasa pale kuna neno linaendelea mbele, wa siri za Mungu. Liache kwanza, ishia pale na mawakili. Kwa hiyo sisi tuko hapa kumtetea aliyetenda dhambi. Hajajua ya kwamba sheria ya rohoni inasema kwa Mungu kuna msamaha ili yapate kuogopwa. Tutaomba rehema kwa ajili yako, kwa ajili ya wazazi wako, tukiwa tumesimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na tutamwambia Baba, sikia maombi haya. Ninasimama kama wakili kwa ajili ya Njombe, kwa ajili ya Iringa, kwa ajili ya Mbeya, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya makabila ambao mpaka leo wamekandamizwa. Mwanamke ameambiwa hana haki, lakini wewe ni Mungu, hukumu kwa haki kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ataingilia kati. Utashangaa yule yule aliyekuwa na mdomo ananyamaza, anasema mke wangu si unishauri sasa, si unishauri sasa. Na wewe usilete kimbelembele ukaanza kusema siku zote si unakataaga. Elewa kwamba majibu yametoka. Haleluya, amen.